Jumuiya ya wanawake mkoa wa Njombe kwa kauli moja imeazimia kuanzisha dawati la kijinsia kuanzia ngazi ya kata, wilaya hadi mkoa kwa lengo la kukomesha ukatili wa kijinsia mkoani humo. Akitoa maazimio ya jumuiya hiyo wakati wa semina maalum ya kuwajengea uwezo viongozi wa jumuiya hiyo ngazi ya kata, wilaya hadi mkoa waliochaguliwa hivi karibuni, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Bi Scholastica Kevela amesema hatua hiyo pamoja na mambo mengine imelenga kuwalinda wanawake na watoto mkoani humo. Amesema umefika wakati jumuiya hiyo imeona vyema kuwa na dawati hilo litakalokuwa na jukumu la kusikiliza changamoto wanazokumbana nazo wanawake na watoto ili kuondokana na tatizo hilo linalosababisha athari kubwa katika maisha yao. Aidha, katika hatua nyingine, Bi Scholastica amewataka wanawake wa mkoa huo kuwa mstari wa mbele kushirikiana wao kwa wao dhidi ya changamoto wanazokabiliana nazo, hatua itakayowawezesha kujiinua kiuchumi. Amesema zipo changamoto nyingi ambazo wanawake wa mkoa huo wanakabiliana nazo, ambapo kwa kutumia nafasi ya umoja huo wanaweza kuzitatua, hususan kama wataamua kushirikiana na kuondokana na tofauti za hapa na pale. Lakini pia pamoja na hayo, mwenyekiti huyo wa UWT amewataka viongozi hao ambao pia ni wanachama wa jumuiya hiyo kuyatumia mafunzo waliopewa kwenda kutoa elimu kwa wanajumuiya wengine pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Njombe ukipita huko mikoa mingine huko juu, ukitaja unatoka Njombe unaonekana wa ajabu ajabu. Sasa mwezeshaji hapa ametuambia wanawake ni kila kitu, na ametuambia idadi yetu. Kwa hiyo tukitamka sisi viongozi ndani, tumetamka kwa niaba ya wanawake wote wa mkoa wa Njombe na wale wanaume tunaoongoza kwamba Jumuiya ya Wanawake mkoa wa Njombe imeazimia kuanzisha dawati la jinsia kuanzia ngazi ya tawi, kata, wilaya na mikoa kuhakikisha tunakomesha ukatili wa kijinsia. Umeelewa? Hilo ndo azimio letu kwamba wote hapa tumeazimia. Jumuiya ya Umoja wa Wanawake mkoa wa Njombe inaazimia kuanzisha dawati la jinsia kuanzia ngazi ya tawi, kata, wilaya, mkoa ili kuhakikisha tunakomesha ukatili wa kijinsia. Sasa hivi vitu alivyosema kuanzisha tu haisaidii. Sisi tukipata ile elimu, kuna maafisa jamii, si ndio, watendaji kila kata. Basi kama UWT, kwa sababu tunabeba mizigo mizito, tukiona jamii ile inaumia, tushirikiane nao kuhakikisha tunakomesha ukatili wa kijinsia. Tutakuwa tumeisaidia serikali. Kwa hiyo mwezeshaji kutoka serikalini, hilo ndo azimio letu. Naenda haraka haraka. Lakini pia wananjombe wenzangu, kuna tukio hapa linasikitisha kidogo, hizi mvua hizi. Ndio maana amesema mtoto wa jirani ukiona anacheza mazingira hatarishi, wewe ni mama, wajibika. Ukisema ah, kwani wa kwangu, mtoto wa mwenzio wa kwako, wajibika, hata Mungu atakuwa amekubariki. Kitendo kile kimetupelekea, au niseme tu kwamba kuna tukio hapa, mtoto mmoja amepotea. Angela Mwangena angekuwa hapa mheshimiwa, eh? Amezama na maji, amesombwa na maji, si ndio? Na maji ya mvua. Kwa mpaka jana wametafuta usiku kucha mpaka saa hizi. Angela Mwangena alikuja hapa, angeweza kalielezea vizuri, lakini hawajampata mpaka dakika hii, limeonekana begi tu. Kwa hiyo kwa sisi wazazi, unaona hata tumbo la uzazi nafanya nini? Linauma. Sasa kama wamama wa mkoa, UWT oye, ninaomba tuweke sahani hapa, mwenye 200, mwenye 300, halafu tuseme wenyewe hapa ile 200 300 tufanye nini kwenye ile familia ambayo inateseka sasa hivi kwa kupoteza yule mtoto. UWT oye. Kwa hilo naomba tulifanye kama jumuiya ya kina mama, tunaweza tukachagua miongoni mwetu hapa tukaenda kuifariji ile familia.
Awali mkufunzi wa mafunzo hayo kutoka chuo cha CCM Iyemi mkoani Iringa, Luciano Mbosa, aliwataka wanajumuiya hao kutimiza wajibu wao katika kukilinda chama hicho ili kiweze kutimiza majukumu yake wakati wote. Amesema Chama cha Mapinduzi chenye miaka takriban 46 kilichoanzishwa kwa uwazi kina kila sababu ya kuendelea kuongoza kutokana na kuwa na watu wenye uwezo. Hivyo ni vyema wanajumuiya hao wakahakikisha wanakilinda kwa nguvu zao zote. Semina hiyo ya siku moja imehudhuriwa na madiwani wanawake, wenye viti na makatibu ya UWT ngazi za kata, wilaya hadi mkoa, ambao kwa umoja wao pia wamepongeza jitihada zinazofanywa na UWT mkoa kusimamia utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi.